Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Sasa nikija kwenye upande wa jimbo, yapo mambo mengi tumefanya kwenye elimu. Tumejenga madarasa mengi kuanzia shule za msingi, sekondari mpaka high school tumefanya. Niliahidi kwenye jimbo langu kutakuwa na high school zinatakiwa zifike 4 kabla ya kuondoka. Mpaka sasa hivi zinazokamilika ambazo zinategemea kufunguliwa mwakani, ukiondoa Old Vwawa ni high school 3. Kwa hiyo mwezi wa 7 mwakani na uhakika 3 zikiongezeka zitakuwa zimefika 4. Kwa hiyo hapo tunafanya vizuri. Lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza uongozi wa mkoa wa Songwe na wa wilaya kwa uhamasishaji kwenye ujenzi wa madarasa. Hapa wananchi nimesikia wanalalamika, wanasema tunachangishwa, tunalazimishwa. Maendeleo huwa hayana simile. Ukitaka maendeleo yaje, wakati mwingine ukitumia demokrasia sana watu hawaendi, kwa sababu shule zinajengwa kwa ajili ya watoto wetu wa kwetu. Watoto wanaokosa madarasa ni wa kwetu, wanaokaa chini ni wa kwetu, tuliowazaa ni sisi wenyewe. Lazima tuwajengee madarasa. Sasa kama madarasa tunahamasishana, jamani, tuhakikishe tunajenga madarasa. Mwingine anasema hapana, turuhusiwe kunywa pombe saa 1. Inakuja kweli? Tunakuwa tunazungumza kweli maendeleo? Bila elimu hatuwezi kufika popote. Kwa hiyo lazima watu wajenge madarasa, wachangie. Mkuu wa mkoa aliyeondoka ndiye alianzisha utaratibu huu. Aliagiza kila kijiji na kila kitongoji na kila mtaa wahakikishe wanakuwa na matofali ya kutosha, lakini watu hawakufyatua matofali. Wao walichokuja kufanya sasa hivi, kama mtaa au kitongoji kina matofali, wanachangia 10,000 tu ya kununua mchanga, kununua simenti, ya kununua nondo. Hiyo ndo wanaochangia. Kama hamna matofali, unachanga 10,000 ambayo lazima uchange, alafu wanakupigia na hesabu matofali 150 ambayo unatakiwa uchangie. Sasa wewe na mke wako kama mkufyatua, ndio pale sasa wanakuja wanasema ulipe sijui elfu ngapi. Nimesikia malalamiko mengi sana, na wengine wanatumia mpaka lugha mbaya. Mimi ambacho sipendi, lugha mbaya hazitakiwi, lakini tuelimishane, tuhamasishane, watu tujenge shule kwa maendeleo na manufaa ya watoto wetu. Na mimi nasema jimbo la Vwawa na wilaya ya Mbozi tumejitahidi sana kwenye elimu tumefanya vizuri. Wakati mimi namaliza shule mwaka 1982, wilaya ya Mbozi haikuwa na sekondari hata moja ya serikali, haikuwepo. Wakati ule mkoa wa Mbeya ulikuwa na shule za sekondari 4 tu. Kulikuwa na Rungwe, kulikuwa na Mbeya Day, kulikuwa na Roleza, kulikuwa na Iyunga. Basi leo hii wilaya ya Mbozi kuna sekondari huwezi kumaliza kila kata. Na nimefurahi hata Ichenjezya ambayo ilikuwa haina kata, nasikia nao wameanza kujenga shule ya sekondari ya Ichenjezya. Nao wapigieni makofi huko waliko. Ni maendeleo. Nachotaka kuambia, bila shule hamna maendeleo. Ndio maana huku watu tunalima kwa shida. Wenzetu waliosoma vizuri wameacha kutumia nguvu kwenye kilimo, wanatumia maarifa, wanatumia teknolojia. Nimeenda Czechoslovakia, nimeenda Italy, trekta haliendeshwi na binadamu. Unakaa nyumbani na mke wako, unaliswitch trekta linaenda lenyewe shambani. Linaenda shambani kweli, linalima, wewe unaliangalia, wewe unacheza na mke wako tu pale, mnagonga pale, alafu mnaliangalia trekta linalima lenyewe shambani. Linalima mpaka linamaliza, unabonyeza linarudi nyumbani. Wenzetu wamefika hapo. Na sisi siku moja lazima tuje tufike hapo. Magari haya, basikeli hizi, Watu wameacha sasa hivi kutumia binadamu kutengeneza, wametengeneza mashine zinaitwa robot, ndio zinatengeneza. Hii inafunga nati, hii inafunga tairi, hii inafunga nini. Hakuna binadamu. Wewe unakaa tu kula maisha. Kwani ulizaliwa kwa ajili ya kupata shida? Wewe ulizaliwa kwa ajili ya kupata nini? Raha. Lakini hayo hayawezi kufikiwa bila kufanya nini? Bila kuwasomesha watoto wetu. Kwa hiyo lazima watoto wetu wasome vizuri. Kwa hiyo mimi nasema hizi jitihada za kujenga madarasa, za kuimarisha elimu yetu, lazima ziungwe mkono na mtu yoyote mwenye nia njema na wilaya yetu. Sekondari ziko karibu 50 wilaya ya Mbozi. Sasa wewe mtoto wako hata hizo 50 hataki kwenda, huyu anataka nini? Alafu eti tumchekelee huyo, ndiye ataendelea kuwa mtu ambaye hajui kusoma na kuandika, alafu tuje tumchekelee eti huyu kwa sababu eti naomba kura. Hapana. Tunataka watoto wafike mahali wawe na elimu na maarifa ya kutosha. Kwa hiyo kwenye elimu tuendelee kuungana mkono, tufanye vizuri. Kuna mtu kauliza hapa, anasema mbona hakuna chuo cha VETA? Na mimi nakubaliana, mkoa mzima wa Songwe hatuna chuo cha VETA, ili vijana wetu wote walioishia R7, waliofika form 4 waende kujifunza ufundi wa aina mbalimbali. Na mimi nakubaliana na nyinyi. Nilikuwa nahangaika kutafuta, waziri wa elimu akaniambia ukipata majengo ya kuanzia niambie, nilete walimu waanze kufundisha VETA. Sasa mimi niliwaambia hapa siku moja, niliwaambia majengo yako wapi? Au Ilolo tutumie hapa? Mnataka tutumie hapa majengo, niambieni kama kuna majengo yako idle wapi? Ila sasa hivi kuna mmoja ameninongoneza akasema kule nani kule mnaita wapi kule kambi ya vijana kule Sasanda. Sasanda kuna eneo kubwa, uongo kweli? Na kuna majengo pale napafanyia kazi. Nataka kwa kweli pale ikiwezekana ndio tuanzishe chuo kikubwa cha VETA, watoto wetu wote wakajifunze ufundi pale. Hilo tunalifanyia kazi, wazo lake ni zuri na lazima tulikamilishe. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba watu binafsi anayeweza kujenga chuo cha ufundi, tusisubiri cha serikali kimoja. Jengeni vyuo vya ufundi vianze kufanya kazi, watoto wajifunze ufundi, iwe ni ufundi labda fundi mabomba, fundi umeme, fundi baskeli, fundi magari, kushona, sijui mapishi.